Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wakati baadhi ya mataifa barani Afrika yakianza kuondoa vikwazo, nchi nyingine zinaweka vikwazo ili kuepuka maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Idadi ya maambukizi duniani kote inazidi kuongezeka. Tukiangazia kwanza barani Afrika, kuna zaidi ya wagonjwa 63,000 ambao wamethibitishwa na watu 2,290 wamepoteza maisha kutokana na COVID-19. Duniani kote idadi ya wagonjwa waliothibitishwa kupata virusi vya korona ni zaidi ya milioni 4,100,000 na zaidi ya watu 280,000 wamepoteza maisha kutokana na virusi vya korona. Afrika Kusini ndio nchi iliyoathirika zaidi barani Afrika ikiwa na zaidi ya wagonjwa 10,000 ambao wamethibitishwa. Nchini Kenya, wafungwa wapatao 7,000 wametolewa gerezani ili kupunguza mzigo wa magereza kutokana na virusi vya korona. Wagonjwa wawili wa COVID-19 walipatikana katika gereza moja mjini Nairobi. Kenya mpaka sasa imethibitisha wagonjwa zaidi ya 700. Nchini Ghana, taifa hilo limeongeza muda wa marufuku ya mikusanyiko ya nje hadi mwisho wa mwezi huu. Taifa hili la magharibi mwa Afrika limethibitisha wagonjwa zaidi ya 4,700 na vifo vya watu 22. Duniani kote, nchi mbalimbali zimekuwa zikilegeza masharti yaliyowekwa kuepuka kusambaa kwa virusi vya korona. Nchini Australia mathalan, watu wataruhusiwa kutembelea ndugu zao ifikapo mwishoni mwa wiki na hoteli zitafunguliwa na kuruhusu wateja 10 tu kwa wakati mmoja. Shule zimeanza kwa wanafunzi wachache kwenda shule nchini Ufaransa hii leo. Maduka ya nguo, vitabu, wasusi na vinyozi na maduka ya wauza maua yatafunguliwa, ingawa hoteli, majumba ya sinema na baa zitaendelea kufungwa. Katika baadhi ya maeneo nchini Hispania, mazoezi ya nje sasa yanaruhusiwa. Watu pia wanaruhusiwa kukusanyika katika makundi ya watu 10, huku migahawa na yenye sehemu za nje za kukaa itafunguliwa, lakini baina nafasi zile baina ya mtu na mtu zitaendelea kuzingatiwa. Nchini Uingereza, hususan hapa London, idadi ya magari imeongezeka barabarani, huku Waziri Mkuu Boris Johnson akisema England italegeza baadhi ya sheria zake wiki hii, lakini Wales, Scotland na Ireland ya Kaskazini zitaendelea na sheria kali. Kumekuwa na mkanganyiko kuhusiana na maelekezo mapya hapa England, huku kiongozi wa upinzani akisema mipango ya waziri mkuu imezua maswali mengi kuliko majibu.
Our challenge now is to find a way forward that preserves our hard-won gains while easing the burden of the lockdown.
Changamoto yetu sasa ni kupata njia itakayohifadhi mafanikio tuliyopata huku tukiendelea na kulegeza vikwazo.
And I will be candid with the House, this is a supremely difficult balance to strike.
Nitakuwa muwazi mbele ya bunge hili.
There could be no greater mistake than to jeopardize everything we've striven to achieve by proceeding too far and too fast.
Ni vigumu sana kupata uwiano kwa mambo haya mawili. Itakuwa kosa kubwa kupiga hatua za haraka huku tukiharibu mafanikio tuliyopata.
We will be driven not by hope or economic revival as an end in itself, but by data and science and public health.
Mwongozo wetu sio haja ya kufufua uchumi, lakini mwongozo wetu utakuwa takwimu, sayansi na afya ya umma.
And so the government is today submitting to the House a plan which is conditional and dependent, as always, on the common sense and observance of the British people and on continual reassessment of the data.
Serikali inawasilisha mapendekezo yenye masharti yatakayotegemea ukaguzi wa kila mara wa data zilizopo.
Waziri Mkuu wa Uingereza huyo Boris Johnson akizungumza bungeni hii leo. Na tutazame hali ilivyo hapo Uingereza, tuzungumze na Abdulaziz Judge, mchambuzi wetu wa masuala ya Uingereza. Karibu sana Abdulaziz Judge. Waziri Mkuu tumeona jana alitoa mwongozo wa kuondoa masharti, wengi hawakuelewa hasa alikuwa anasema nini. Leo tena amerejea bungeni kuzungumza, lakini watu bado wanaonekana kutoelewa hasa anachotaka kukisema. Abdulaziz, umemsikiliza kwa makini sana alichosema, alikuwa anataka kusema nini hasa?
Asante sana Bwana Salim. Kweli huku nje kuna hisia kwamba alitegemewa kwamba atatoa kauli nyepesi, yani simple statement, kwa sababu sasa hivi nchi au taifa la Uingereza lipo katika lockdown, katika karantini ya kuzuia watu wote wasitoke, na tayari imeshapoteza watu 32,000 kwa vifo vilivyotokana na COVID-19 katika kipindi cha miezi miwili tu. Nchi ipo katika karantini. Walitegemea kwamba atatoa kauli kusema kwamba aidha karantini inaendelea au karantini imeondoshwa, lakini kutokana na uzito wa jambo lenyewe na vifo vingi zaidi ya watu 32 ambao imekuwa ni nchi ya kwanza kwa wingi wa vifo katika bara la Ulaya na nchi ya pili kwa dunia kwa sasa hivi ikifuatiwa na ikiongozwa na Marekani. Kwa uzito huo, serikali ya Bwana Boris Johnson haikutaka kuondoa tu masharti kwa kuwa wimbi la kasi la maambukizi linapungua. Imeweka awamu tatu tofauti Namna ya sera yake jinsi ya kuondokana na karantini. Awamu ya kwanza amesema kwamba watu wataanza kuruhusiwa kutoka nje badala ya kutoka nje kwa saa moja tu peke yake. Shule za msingi zitaanza kufunguliwa katika awamu hiyo ya kwanza katika mwezi Juni, na vile vile masharti yataendelea na kutathminiwa katika unapokwenda.
Naam.
Kwa ile sababu ya kuweka awamu tofauti watu hawakutegemea na imewakanganya kidogo.
Na tukitizama kiongozi wa Scotland ameonekana kutofurahishwa pengine na hatua ya Boris kwa kuwa pengine hakuhusishwa, lakini ukitizama huu mwongozo ambao umetolewa na Boris Johnson unagusa England peke yake, haugusi Wales, haugusi Scotland au Ireland ya Kaskazini. Hawako pamoja katika hili, kwa nini?
Ndio na hapana, kwa sababu Boris Johnson ni waziri mkuu wa taifa lote la Uingereza ambalo kuna mataifa manne ndani yake: Scotland, Wales, Ireland Kaskazini pamoja na England. Lakini wakati huo huo hizi mataifa ya Scotland na Wales na Northern Ireland kisheria, katika kitu ambacho tunaita devolution, wana mamlaka ya kujiamulia masuala ya ndani, kwa mfano masuala ya afya, masuala ya elimu na mengineyo, masuala yale madogo madogo ambayo hayamo katika mwamvuli wa taifa zima la UK. Kwa hiyo watu wanahisi kwamba Nicola Sturgeon, waziri mkuu wa Scotland, hakufurahishwa, lakini inaonekana vile vile kwamba Nicola Sturgeon anatumia kila aina ya nafasi kutofautiana na waziri mkuu ili kuonyesha hisia zake za kuburuzwa toka huko nyuma alivyokuwa akiburuzwa katika suala la Brexit, kwamba wao hawakutoka kutoka katika Brexit.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hapa anaamua maksudi kujitofautisha na waziri mkuu kutumia zile sheria za devolution.
Shukran sana Abdulaziz Jad, muda umetupa mkono. Asante sana kwa tathmini yako kuhusiana na swala la COVID-19 hapa Uingereza. Maelezo zaidi kuhusiana na swala zima la janga la corona unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Naam, serikali ya Tanzania imelegeza masharti yanayohusiana na kuingia na kutoka kwa ndege nchini humo kutoka mataifa ya kigeni. Kulegezwa kwa masharti haya kunagusa ndege za kuondoa raia wa kigeni waliopo Tanzania, ndege za huduma na misaada ya kibinadamu na pia ndege ambazo zinaleta matibabu. Hadi sasa, kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na serikali, Tanzania ina maambukizi 509 ya COVID-19. Tuungane moja kwa moja sasa na mwandishi wetu Sammy Awami akiwa Dar es Salaam, Tanzania, kuzungumzia hali ilivyo nchini Tanzania. Sami, labda tuanze na tangazo hili la kulegezwa kwa masharti. Kuna watu wengi wa mataifa nje wako Tanzania wanataka kutoka.
Hatuna idadi kamili kujua ni wangapi hasa, kusema ikiwa wako wengi kiasi hicho au kidogo, lakini tunafahamu wapo ambao wanahudumu katika nyanja mbalimbali, mashirika biashara binafsi na vitu kama hivyo, na wengi wamekuwa wakitoka kwa awamu kulingana na zilizopo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kwa muda wote huu tangu masharti ya ndege kuwepo. Tunaona serikali imejiunga pia katika kulegeza masharti haya.
Naam, Sami, pia kuna swala lingine ambalo tumeliona katika eneo hilo, kufungwa kwa mpaka wa Tanzania na Zambia kumeleta mjadala wa kusema labda pengine jinsi Tanzania inavyopambana na corona na athari zake. Kumekuwa na lolote limesemwa na Tanzania au mnasikia nini kutoka Zambia pengine?
Hatujapata kauli ni nini hasa au wamechukuliaje uamuzi huu baadhi ya madereva kwa mfano na watu walio uamuzi huu kama madereva, kwa sababu wengi wao kwa zimesimama, hivyo wataathirika kiukweli. Lakini hii inavyo Zambia kwa namna moja au nyingine, wana maelezo za Zambia ni muda wa kutosha kwa ajili ya kupambana na maambukizi, kwa sababu kati ya maambukizi au kati ya wagonjwa waliopatikana eneo hilo 76 aidha ni hawa wasichana na kina mama ambao wanafanya ngono au madereva. Kwa hiyo unaona ni maambukizi Sana, hivyo unahitaji kukabiliana na hilo, lakini inatoa picha pia kubwa ya jinsi gani ambavyo ilivyo ngumu sasa kwa nchi zinazoingiliana hasa mipakani, jinsi ya kushughulikia hili.
Asante sana Sammy Awami. Naona sauti kidogo pale si nzuri sana, mawasiliano kati ya Tanzania na hapa London. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Matangazo haya yanaangazia zaidi janga la corona. Mimi ni Salim Kikeke, tutarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, matangazo yanayoangazia zaidi janga la corona. Kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19 hakujazuia kupunguza kasi ya mizozo ya muda mrefu barani Afrika. Inaonekana kama kuongeza chachu ya migogoro. Makundi hasimu yanaendelea kupambana vikali kuwania udhibiti wa eneo la magharibi mwa Libya, lengo kuu likiwa kuchukua mji mkuu Tripoli na maeneo ya karibu. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Wakati dunia inakabiliana na mlipuko wa COVID-19 nyumbani na hospitali, mstari wa mbele wa mapambano nchini Libya bado ni kwenye vita kali miongoni mwa watu wake. Wapiganaji hawa wanaoiunga mkono serikali katika vitongoji vya mji mkuu wa Libya wanajua tishio la virusi, lakini kwao si tishio kubwa kuliko la adui wanayemuona. Kwa serikali mjini Tripoli, vita vikali kabisa vya karibuni vya mwaka mzima ni dhidi ya Jenerali muasi Khalifa Haftar na vikosi vyake vya mashambulizi vilivyokwisha inuka kabla hata ya athari za COVID-19.
لم ولن نفرط في ثوابتنا، في سيادتنا، في أرضنا،
Wiki tatu zilizopita, waziri mkuu alitumia nguvu yake kijeshi na kuahidi hata waachia mamlaka ya nchi au ardhi yao wala kupatana na wale walioharibu miji na wakuu wa wakazi wake.
ولن نتسامح مع من يدمر مدننا على رؤوس ساكنيها. عملنا طيلة المدة الماضية مع قياداتنا.
Mwishoni mwa mwezi Machi, baada ya kupoteza ghafla maeneo mengi yaliyotekwa katika mji mkuu miezi michache iliyopita, Jenerali muasi pia aliwahutubia wa Libya kupitia vyombo vyake vya habari.
نعلن استجابة القيادة العامة للقوات المسلحة لإرادة الشعب رغم ثقل الأمانة وتعدد الالتزامات وحجم المسؤوليات.
Alizungumzia kukubaliana na kile alichodai kuwa ni kazi aliyopewa na matakwa ya wananchi, na inaonekana kuwa hana nia tena ya kushiriki mazungumzo ya amani ya Umoja wa Mataifa. COVID-19 ilipotokea tu nchini Libya mwezi mmoja uliopita, mgogoro ukashika kasi zaidi, kadhalika na athari zake. Kukawa na vifo vya raia na wengi kukosa makazi, na sasa idadi yao imeongezeka. Tangu Januari, uzalishaji mafuta ulifungwa ukiongozwa na watu waaminifu kwa Jenerali Khalifa kutoka mashariki, na hiyo imeigharimu nchi mabilioni ya mapato. COVID-19 na gharama zake hazijazuia chochote katika vita vinavyoendelea. Elam Saudi ni mwanzilishi mwenza na mkurugenzi wa shirika la mawakili wa haki za watu wa Libya linalotetea haki za binadamu lenye makao yake mjini London. Anaamini kati ya vita na COVID, nchi na watu wake wako katikati mwa hali mbaya zaidi.
The response
Hatua ambazo serikali inachukua ni za kubahatisha, zinakosa mpangilio na ni hatarishi.
has been non-systematic and quite frankly dangerous. Asking people to lock down, imposing a curfew with no real plan when they're being targeted puts and the basics of things like protective equipment and public education have been pandemic has offered a cover for those who are seeking to consolidate power and to try to do that while the world is looking elsewhere and is not paying attention.
Kuagiza watu wakae ndani na kutangaza kafyu bila mpangilio huku wakiwa wanalengwa kivita inawaweka hatarini. Korona imekuwa kisingizio kwa wale wanaotaka kuhodhi madaraka kufanya hivyo wakati dunia inajishughulisha zaidi na janga hili. Matokeo yake ni kuongezeka sana kwa maambukizi na mateso kwa watu wa Libya.
And as a result, we've seen a massive escalation of casualties and a real suffering of the Libyan people.
Pia walionaswa katikati ya mgogoro wa COVID na mgogoro wa vita ni wakimbizi na wahamiaji waliokwama Libya, huku hawana haki kisheria kupata huduma za kiafya, na wale ambao bado wanajaribu kuvuka bahari ya Mediterranean kuingia Ulaya ambako bandari zao sasa zimefungwa. Sekta ya afya Libya imekuwa dhaifu kwa miongo mingi, imekuwa mbaya zaidi miaka hii ya vita, huku ikinyemelewa vikali na kusambaa kwa COVID-19 isiyodhibitiwa na inaweza kusambaratika kabisa.
Libya already has a very overstretched health system, which is now on the verge of collapse.
Mfumo wa afya nchini Libya tayari umezidiwa na uko karibu kusambaratika.
On top of it, 15 hospitals have been directly hit in this conflict, some of which were actually designated as part of the response to the pandemic.
Hospitali 15 zimeshambuliwa kwenye mapigano haya, baadhi zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya kushughulikia janga la korona. Walibya lazima waache vita sasa hivi na waungane kupambana na janga hili.
Libyans must stop fighting now.
Kwa Walibya bado wanahamishwa makwao wakati huu wa janga la dunia. Mwishoni mwa juma hili, shambulizi la uwanja wa ndege ni ukumbusho kuwa kuwasili kwa COVID-19 si kubaya sana kuliko vita vyenye gharama kubwa vinavyoendelea sasa. Na kwa pande zinazopigana nchini, mgogoro wa udhibiti na madaraka ndio kipaumbele chao. Zawadi Machibya, BBC.
Nchini Kenya, Idadi ya walioambukizwa sasa hivi virusi vya korona imefika zaidi ya watu 700. Hii ni baada ya watu 23 kupatikana na virusi vya COVID-19 jana Jumapili. Wakati hayo yakiendelea, shughuli za kupambana na kuenea kwa virusi hivi zimepamba moto. Mitaa miwili inayodhaniwa kuwa ni chachu ya kuenea kwa virusi vya korona katika miji ya Nairobi na Mombasa imewekewa amri ya kusalia majumbani. Najib Juma Balo, mwandishi kutoka Mombasa, anatuelezea kinachoendelea katika eneo la Old Town.
Old Town ni mojawapo ya miji miwili nchini Kenya ambayo imetajwa kuwa chimbuko la kueneza maambukizo ya virusi vya COVID-19. Mji huu ambao unatambulika kwa shughuli nyingi umejikuta katika hali hii baada ya kile kinachoelezwa watu kutotii ama kuzingatia kikamilifu sheria zilizowekwa nchini Kenya za kukabiliana na kuenea kwa maradhi haya.
Mutapimwa, na kama hamupimwi tutawafungia ndani ya majumba yenu. Kama munayo muambukizane nyinyi wenyewe huko ndani.
Amri ya kutotoka ama kuingia Old Town ilitolewa na gavana wa jimbo la Mombasa, na hii leo waziri wa mambo ya ndani Matiang'i amefafanua hii sheria inatekelezwa vipi.
Kupima mtapimwa.
The cessation of movement is
Marufuku ya kuzunguka ni kusitisha watu wa nje kuingia ndani na wa ndani ya mji wa kale kutoka nje, lakini sio kudhibiti kuzunguka ndani ya mji wa kale wenyewe. Kama serikali tumeamua kutoiga marufuku hiyo inavyotekelezwa kama mfano Italia na Uingereza, kwa sababu hali zetu ni tofauti.
circumstances are peculiar and they are different.
Mitaa imebaki mitupu licha ya kuwa sheria imeainisha kuwa watu walio ndani ya Old Town wanaweza kuendelea na shughuli zao mule mule ndani. Hii imeleta tatizo kubwa kwa wakazi wa eneo hili kiasi cha watu kukosa hata chakula.
Twaumia, twaumia tena, mmetufungia na hivi sasa na maji pia mmetufungia. Wiki ya pili hatupati maji.
Lakini pia kumekuwa na mkanganyo, inasemekana polisi wanawalazimisha watu kufunga maduka yao na watu kufanya shughuli zao ndani ya eneo hilo kama wanavyosema wafanyabiashara hawa.
Twaomba serikali, watu wa maduka wawapatie kibali, kama ni kuenda sokoni kununua vitu. Hatuna hiyo kibali, tutafanya nini? Mmetufungia. Hiyo changamoto tuko nazo mtaani, chakula tutanunua wapi?
Masoko nayo yamefungwa kutokana na hilo. Wafanyikazi wengi sana wamepata hasara kubwa, kwani bidhaa zao nyingi zimeharibika. Serikali kwa upande wake imesema inachukua hatua hii kuhakikisha watu hawaambukizwi na virusi vinakabiliwa kwa maslahi ya wananchi. Najib Juma Balo, BBC, Mombasa.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Tutarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanaangazia zaidi janga la korona duniani. Kufungwa kwa shule ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kumesababisha changamoto kubwa kwa wazazi la kuhakikisha watoto wao wanaendeleza masomo huku pia wakipumzika na kucheza. Baadhi ya wazazi wamekuwa wakielezea mfadhaiko wao na pia kutoa vidokezo vya jinsi wanavyokabiliana na hali hii kwenye mitandao ya kijamii. Mwandishi wetu Masi Juma ametuandalia taarifa hii kutoka Nairobi.
Maisha ya watoto katika maeneo mengi duniani yamebadilika kabisa. Hakuna kwenda shule, kuwatembelea jamaa na marafiki, wala kwenda kucheza katika maeneo ya umma. Wazazi wengi wanakabiliwa na changamoto kubwa kuwachangamsha wakati hali ikiwa sio ya kawaida. Katika makazi haya eneo la Kiambu, Kenya, utaratibu maalum umekuwa ukiendelea ili kuwatumbuiza watoto na wazazi pia. Mara mbili kwa wiki, kila mtu hufungua milango yao na kusimama kwenye roshani kuhudhuria ibada ya watoto ambayo wameipa jina Balcony to Balcony Service.
The service is really helping. The children are more
Ibada hii inasaidia sana. Watoto sasa hawana woga, wakati mwingine wanapigana kwa sababu hawana la kufanya, lakini sasa naona wanafurahia kwamba wanaweza kupata mahubiri wakiwa katika makao yao.
in their houses.
Ni mpango ambao umeleta furaha kwa watoto, kupunguza wasiwasi na kuongeza matumaini kwa jamii hapa. Pale ambapo jamii haziwezi kujumuika kwa namna hiyo ili kuwatumbuiza watoto, wazazi kama Jackson Kamau ambaye taaluma yake ni DJ Wanawafunza watoto wao mambo mapya. Wazazi wengi wanasema imekuwa ni vigumu kwa watoto kuelewa kwa nini hawawezi kutoka nje na kujumuika na wenzao kama kawaida.